Habari za Alhamisi hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi kwa watoto linazidi kuwa kubwa, ambapo kwa mwezi taasisi ya mifupa ya Moi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili inapokea watoto 100 wenye tatizo hilo. Akiongea na Kurasa hii leo, daktari bingwa wa upasuaji ubongo na mgongo kutoka taasisi ya mifupa ya Moi, Dr. Juma Magogo, amesema changamoto nyingine ni wazazi wa upande wa kiume wenye watoto waliopatwa na tatizo hilo kumwachia mzazi wa kike kumuuguza mtoto huyo peke yake kwa kisingizio kwamba katika familia yake hakuna mtoto aliyezaliwa na tatizo hilo.
Huwa tunapokea wagonjwa takribani 100 kwa wiki, kwa mwezi mmoja. 100 kwa mwezi mmoja unaweza kupata wagonjwa hawa. Kuna ambao wanazaliwa nayo, wale ambao tunaita ni congenital hydrocephalus, ambao tatizo hili ni kubwa na ndio wengi wao wanatokana na ukosefu wa, kuna sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu ambayo inatajwa ni ukosefu wa madini ya folic acid au wengine wanaita folate acid au wengine wanatumia lugha ya Kiswahili ya madini joto. Tumekuwa tukipata kesi nyingi sisi kutokana na watibu wagonjwa hawa. Watoto hao wengi wanakuwa wanatibiwa na kina mama peke yake. Wakina baba hutokea kuleta zile kauli kwamba sisi katika familia yetu hatuna ugonjwa huu, kwa hiyo huwakimbia wakina mama.
Tunasema tatizo la mgongo wazi na kichwa kikubwa inaweza kuzuilika wakati mtoto anaanza kutengenezwa tumboni, ambayo tunaongea wiki 0 mpaka siku 21. Kwa ukimpa mama ambaye ana wiki 20 folic acid inakuwa haimsaidii kwa wakati huo, kwa sababu mtoto tayari ametengeneza na mfumo wa ubongo na mishipa ya fahamu tayari unakuwa umetengenezeka. Kwa kama tungekuwa tuna jinsi ambavyo mama wajawazito wanaweza kwenda hospitali mapema zaidi na kuanzishwa utaratibu wa kupewa folic acid mapema zaidi, ingekuwa inasaidia.